Naitwa Alex Philemon, ni mwenyekiti wa Mtetezi wa Mama mkoa wa Rukwa. Leo tulikuwa na kikao tarehe 9 mwezi wa 11 kwa ajili ya viongozi wa mkoa, na lengo la kikao hicho tulikuwa tunajadili mambo mawili. Kwanza ni kuhusiana na semina ambayo inatakiwa ifanyike Dodoma Februari. Tulikuwa tunaangalia ni namna gani tutaweza kuratibu na namna gani tutaweza kwenda. Lakini mbali na hilo, tulikuwa na mpango mkakati wa kutambulisha taasisi yetu kwa lengo la kwenda kuwatembelea watoto yatima, nadhani wilaya ya Nkasi, ili tuweze kuhamasisha kuwa taasisi yetu kweli sasa inafanya kazi mkoa wa Rukwa. Lakini mbali na kuhamasisha pia wakina mama na wao wazalendo, walio wazalendo wa mkoa wa Rukwa kuwa taasisi yetu ya mkoa wa Rukwa ipo kwa ajili ya kusaidia watu wasiojiweza, lakini tunagusa maisha halisi ya Mtanzania. Na lengo na madhumuni pia la kwenda kule ni kumtangaza mama, kwa sababu mama anapenda pia kujali watu wenye mahitaji maalum, lakini mbali na watu wenye mahitaji maalum ni kutangaza mambo mazuri anayoyafanya. Tumeona ni miradi mingi ambayo imeleta mkoa wa Rukwa fedha nyingi sana. Kuna mahospitali, mashule, lakini mbali na mashule tumepata neema, uwanja wa ndege saizi umeanza kujengwa wa kisasa kabisa. Kwa hiyo tuna jukumu letu sisi kama viongozi wa Mtetezi wa Mama mkoa wa Rukwa kumpongeza na kumwombea yaliyo mema, aendelee kupiga mwingi, na 2025 tunasema mitano tena. Baada ya kusema hayo machache, tulikuwa na kikao na siku si nyingi tutakuwa na kikao cha watu wote, yani kwa kuzungumzia idara zote, wilaya zote. Baada ya hapo tutawapa maelekezo kuhusiana na yale ambayo tumeyajadili siku ya leo. Mwisho wa siku tufanye kitu kwa pamoja, na tunatarajia kufanya kwa ukubwa zaidi. Lazima tumheshimishe mama, taifa wajua kuwa mkoa wa Rukwa tuna kitu ambacho kinaitwa Mtetezi wa Mama, na tuko kwa ajili ya Mtetezi wa Mama, na tutazungumza yale ambayo yanamlenga mama moja kwa moja, na akionekana kama kuna mtu atamvaa mama tofauti, tuko tayari kwa ajili ya mama. Katika tunapozungumzia mama, moja kwa moja tunamlenga Mheshimiwa Rais ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndo tumebeba yale yote anayoyafanya, sisi ndo tumeenda kuwa sasa mabalozi wa kuyasema, kwa sababu mama lengo lake ana nia nzuri kabisa ya kuhakikisha Tanzania inakuwa kiuchumi na kimaendeleo zaidi, hususan kwenye masuala ya kupeleka fedha kwenye miradi, na amekuwa akipeleka fedha nyingi sana, lakini wale watendaji ndio wamekuwa wakimwangusha. Sasa jukumu letu sisi ni kuhakikisha zile fedha tunazisimamia na kuhakikisha zinafanya kazi ipasavyo na kuisemea miradi namna gani inavyofanya kazi, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukakuta fedha ziko sehemu fulani kwenye mradi, let's say wa shule, zinatumika vibaya. Mwisho wa siku wapinzani au watu tu wanaibuka wanamdirect mama moja kwa moja, wakati fedha mama alikuwa na nia njema kabisa ya kuhakikisha zinaenda sehemu sahihi ambayo unakuta amezielekeza. Kwa jukumu letu sisi ni kusimamia na kumsema mama vizuri kwa yale yote anayoyafanya, lakini pia kuwavaa wale watu wanaopotosha kuwa mama hafanyi kazi vizuri. Baada ya kusema machache niseme.